Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Funga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2021, juma la tano la kipindi cha Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 aya ya 10 hadi ile aya ya 13. Nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wanaonivizia nisite husema, mshitaki nasi tutamshitaki, huenda akaadaika, nasi tutamshinda. Tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatayarika sana. Kwa sababu hawakutenda kwa akili, wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Lakini ee Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya muhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: katika shida yangu nalimwita Bwana, akaisikia sauti yangu. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kiitikio: katika shida yangu nalimwita Bwana, akaisikia sauti yangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kiitikio: katika shida yangu nalimwita Bwana, akaisikia sauti yangu. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kiitikio: katika shida yangu nalimwita Bwana, akaisikia sauti yangu. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 aya ya 31 hadi ile aya ya 42. Wayahudi waliokota mawe ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordan mpaka mahali pale alipokuwapo Yohane akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohane kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohane katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nao wengi wakamwamini huko. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Ludger Askofu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku iliyo njema.